Karibu katika neno la Bwana. Nataka kufundisha about the grace of God and the favor. Mahali kuna grace, mahali kuna utukufu wa Mungu, mahali pale kuna favor. Sema favor. Sema favor. Unajua wakati mwingi unaweza kuwa wewe ni umeokoka na umejazwa na Roho Mtakatifu na wewe ni muombaji, lakini kuna kitu kimekosekana katika ulimwengu wa kiroho, kitu ambacho tunahitaji kila mmoja ni favor ya Mungu. Na hiyo favor ya Mungu inapatikana mahali kuna utukufu wa Mungu. Sema utukufu wa Mungu. Wakati the grace of God mahali ilipo kuna kibali, na ile kibali ukipokea, mpendwa, maisha yako haitakuwa ya kawaida. Mambo mengine itakuwa ikifanyika, utakuwa unaona mambo inakuja kwako isiyo ya kawaida. Pengine hujasoma au pengine umesoma, lakini wakati mwingine tunakosa zile baraka tunahitaji kwa sababu hatuna kibali, na hicho kibali ndio tunahitaji. Ambia mwenzako, ukipata kibali maisha yako haitakuwa ya kawaida. Mwambie unahitaji kibali cha Bwana, unahitaji the favor ya Mungu, na hiyo ndio tunaenda kusikia leo, na naamini ya kwamba Mungu anaenda kutubariki. Na nimesema ujumbe wangu, tunahitaji kibali. Nimesema kuna grace. Hii majina mbili inakaribiana sana na ni kama inafanana, the grace and the favor. Grace inatoka kwa Mungu. Mahali kuna grace kuna favor. Ukipata mahali kuna utukufu. Kwa mfano, nataka niseme hivi. Umekuwa ukitembea na umetembea mahali mingi, lakini kabla ukuje hapa maisha haikuwa inaendelea. Ulikuwa mtu ameishi maisha kama amelaaniwa, lakini ulipokuja hapa kwa sababu ya ule utukufu ukaanza kupata favor, ukaanza kupata kibali. Unajua mtu ana kibali ni mtu ako na spirit of rejection, ako na spirit of rejection.
Rejection.
Na ukiwa na spirit of rejection, hata kama umesoma, hata kama uko na degree, hata kama uko na diploma, hata kama umetoka familia kubwa, maisha yako bila favor ya Mungu, mpendwa, utaishi kama mtu hana chochote, kwa sababu kila chochote utakuwa ukijaribu, chochote utakuwa ukijaribu kufanya hakitakuwa kinafanikiwa. Utaishi maisha ya kufinyirika, utaishi maisha ya kukataliwa. Na ndiposa nikasema watu wengi wamefanya biashara na mumefanya na watu wengi kazi. Unakuta wewe umeweka kazi ya nguo, mwingine ameweka kazi ya nguo. Zile nguo mnauza, ukiangalia zako ni mpya, lakini zako mtu akikuja pale anaiangalia anasiondokea. Kwa sababu gani? Hauna kibali cha Mungu, hauna.
Kibali cha Mungu.
Yule mwingine anauza nguo mzee mzee, ni zile tu za Gikomba, anasema ya tano ya tano ya 10, lakini yake inanunuliwa. Lakini wewe unabaki pale kwa sababu umekosa kitu inaitwa. Ambia mwenzako, nataka favor, nataka kibali cha Mungu.
Nataka favor. Nataka kibali cha Mungu.
Kama ukipata kibali, mpendwa, hautajisukumia katika maisha yako, hautakuwa na mambo ya kustruggle. Unajua kuna watu wanaishi mambo yote ni kustruggle. Kila jambo unafanya ni kustruggle, hata kwa familia yako ni kustruggle, hata katika hali ya maisha yako kila kitu ni kustruggle, kwa sababu hauna kitu kinaitwa favor. Na favor haitoki kwa mwanadamu, inatoka kwa Ukipata kibali cha Mungu mpendwa, ukipata kibali ambacho Mungu amepeana, hata haistahili kwenda kujiuza.
Mungu.
Unajua kuna watu wanajiuza kama kwa media, tuseme ndio upate kibali. Unajaribu kufanya mambo mengi ya kuvutia watu, lakini haiwezi ikalete ile muinuko, yani ile morale ya kufanya ukubalike. Kwa sababu gani? Hauna favor ya Mungu. Sasa nataka ujiulize leo, mimi nimeishi maisha ya kustruggle kwa nini? Kwa sababu kitu moja, umekosa.
Favor.
Soma dadi.
Kitabu cha Mithali 8 verse 32.
8.
Biblia inasema, basi mwanangu,
Basi mwanangu, sasa hapa ni Solomon. Suleiman alikuwa mwana wa Daudi na alikuwa mtu amepewa hekima katika ulimwengu mzima. Hakuna mtu alikuwa na hekima kama ya Suleiman. Sasa Suleiman wakati anapeana mashauri anasema, sasa mwanangu, sasa wewe ni mwanangu, kwa sababu nataka nikupatie mashauri ambaye itakuweka katika misingi ya kukubalika machoni mwa Mungu. Na ukikubalika machoni mwa Mungu, hata machoni mwa watu utakubalika. Aye?
hai
Ukikubalika machoni mwa Mungu, utoke na favor ya Mungu hapa, Haistahili hata kushinda ukisukumia.
Yes.
Hata kusema sasa hapa nani atanikubali, sasa hapa nitaingia namna gani? No, no, no. Ukiwa na favor ya Mungu, wewe mwenyewe ndio utakuwa ukifuta watu. Utakuwa kama spark. Umeona spark ikiwekwa mahali kuna chuma, hata usindi kuambia chuma amuka, chuma yenyewe inaendaka kwa spark. Kwa sababu ile spark iko na mfutio, inafuta.
Yes.
Sasa wewe ukiwa na kibali cha Mungu, haistahili kushinda ukiambia watu kuja kwangu.
Yes.
Watu watajileta wenyewe kwa sababu uko na ile kibali.
Cha Mungu.
Sasa naye Suleiman anaongea anasema, mwanangu, soma.
Basi mwanangu, nisikilize sasa, maana heri hao wazishikao amri zangu.
Basi mwanangu, sikiliza sasa. Heri wale wanaosikiliza amri zangu, wanaosikiliza amri zangu, wale wanasikiliza amri za Mwenyezi Mungu.
Amri zangu. Yes.
Amen.
Amen.
Si amri za watu, amri za Mwenyezi Mungu. Endelea.
Verse 33 inasema, shikeni mafundisho
Sikieni mafundisho ile ninafundisha leo sasa.
mpate hekima, wala msikatae.
Mpate hekima na wala msikatae.
34 inasema, anaheri mtu yule asikilizae akisubiri siku zote malangoni pangu.
Anaheri mtu yule asikilizae akisubiri siku zote mlangoni mwangu, malangoni mwa Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kitu cha kwanza ni kusikiliza sheria za Mwenyezi Mungu. Ukipata kibali haiwezi kukuja kama hujakubaliana na Mungu. Number one, huwezi kuniambia unataka kibali cha Jehova na ufanye mapenzi yake.
Yes.
Lazima kwanza utafute uso wa Mungu, uachane na mambo ya ulimwengu, ukaribie Jehova. Ukikaribia Mungu na ushike sheria zake, na hapo utakuwa mwenye hekima.
Yes.
Sema mwenye hekima.
Mwenye hekima.
Sema amen.
Amen.
Hapo ndio kibali inaanza, kutafuta mashauri ya Mwenyezi Mungu na kuifuatilia. Si kutafuta peke yake, na kufanya nini?
Yes. Kuifuatilia.
Kuifuatilia sheria za Mwenyezi Mungu.
Yes.
Tena hapo inasema heri wanao ningojea katika malango yangu, katika mlango wa Jehova.
Yes.
Kukaa katika mlango wa Bwana, si semi kukaa kwa ile mlango tutakaa pale unangojea Mungu.
Ndio. Ah.
Mlango ya Jehova hujui atakujia wapi. Unajua unaweza funga milango na akujia kwa mabati.
Yes.
Unaweza funga kwa mabati na aingia kwa dirisha. Kwa hivyo njia za Mungu si za maisha ya mwanadamu.
Yes.
Njia za Mungu ni njia za utakatifu.
Yes.
Ni njia za kukaa katika hali ya kumngojea Bwana, katika hali ya sifa, katika hali ya kumwabudu, katika hali ya kumuomba. Unangojea Jehova na kungojea Bwana, hapo ndio utaanza kupata kibali cha Bwana.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hapo ndio utaanza kupata kibali cha Mungu.
Kibali cha Bwana. Yes.
Na ukikaribia Jehova, naye Mungu anakukaribia.
Yes.
Mungu anapokukaribia, Mungu anapokuwa ndani yako, mpendo, hakuna kitu kingine. Watu wote watakuwa wakikutafuta. Baraka zitaanza kukutafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baraka zitaanza kukuja zenyewe, kwa sababu si wewe utakuwa ukitafutwa. Au sorry, ukitafuta ni wewe utakuwa ukitafutwa, kwa sababu tayari sheria za Bwana ziko ndani yako na Bwana yuko ndani yako, neno la Bwana liko ndani yako, naye sasa ikiwa ndani yako, ikiwa neno liko ndani yako, Yesu ako ndani yako.
Yes. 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 Yes.
Na Yesu akiwa ndani yako, Biblia inasema Yesu ni mambo yote. Hae.
Hai.
Yesu ni mambo Yesu akiwa ndani yako, utakuwa na ile nguvu za Bwana, utakuwa na ile kibali cha Bwana.
Yote.
Na hapo ndio nataka tupelekane mpaka uone watu ambao walikubalika machoni mwa Bwana na wakaweza kwenda mbali.
Yes. Ndio. Yes.
Ikawa walipitia kwa shida, ikawa walipitia kwa majaribio, ikawa walikaa kama wameisha, lakini kwa sababu the favor of God ilikuwa juu yao, mwishowe walimalizia na baraka.
Yes.
Nataka hata wewe ulianza na shida, umekaa maisha ya kukataliwa, lakini kutoka leo ukijua ukweli uanze kupata kibali.
Yes. Ndio. Yes.
Sema amen.
Amen.
Uanze kupata kibali.
Kibali.
Niliwaambia siku nyingine, kibali cha Bwana kinaishi mahali fulani.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kinaishi mahali fulani.
Yes.
Na hiyo kibali ukikubali kuishi chini yake, mpendwa, hakuna kitu utakosa. Hai.
Hai.
Hakuna kitu utakosa.
Ndio.
Mambo yote itakuwa ikijilete.
Yenyewe.
Hebu soma hapo.
Okay. Inasema ya kwamba anaheri mtu yule anisikizae akisubiri siku zote malangoni pangu,
Anaheri mtu yule anisikizae akisubiri siku zote malangoni mwangu katika njia za Bwana.
akingoja kwenye vizingiti vya milango yangu, cha mlango wangu.
Akigoja kwenye kizingiti za mlango yangu. Yaani uko pale katika mlango wa Jehova. Au utoki pale unaambia Bwana, hata kama niko kwa shida, hata kama leo sijapata
Yes.
Ndio.
Hata kama watu wameniacha, niko pale Baba na kugojea.
Yes. Ndio.
Unagojea Jehova, unamwambia Bwana, hata kama sina kazi sitapiga umaraya.
Yeah. Yes. Ndio. Ndio.
Hata kama sina kazi sitaenda kujiuza nipate pesa.
Yeah. Yes.
Hata kama nimekosa chochote nitasimama katika njia zako.
Ndio.
Ndio.
Wakati utagojea Jehova, wakati watu watakuwa wamekuasha, naye umegojea Jehova,
Yes. Yes. Yes.
Ndio.
haleluya, hao watu ndio watakuja kukutafuta.
Hallelujah. Yes.
Hata kama umekaa miaka ngapi, meno iliisha ukakosa kuolewa,
Ndio.
Yes.
na umegojea Jehova katika kizingiti chake, katika mlango wake, mpendwa,
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
maisha haitakuwa ya kawaida.
Ndio.
Mungu atabadilisha hali yako.
Yes.
Mungu atabadilisha maisha yako, kwa sababu wanaongojea Bwana ni
Ndio.
Ndio.
kama mlima Sayuni,
Yes.
Yes.
hawawezi wakatingika.
Ndio.
Ikawa wanaonekanaga wakati mwingine wamefika mwisho, lakini wakati wamefika mwisho, huo ndio mwanzo wa Jehova.
Yes. Ndio. Kabisa.
Hallelujah.
Huo ndio mwanzo wa Jehova.
Ndio.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Ruka hiyo ingine.
Mstari wa 35.
Malizia 35.
Maana yeye anionaye mimi auona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana.
Maana anionaye mimi ameona uzima. Haleluya. Anionaye mimi, sikia sasa. Sikia sasa.
Yes.
Anionaye mimi, anayeona Jehova.
Ndio.
Yule ambaye anaona, unajua umegojea Jehova na Jehova amekubali kushuka.
Yes. Ndio.
Wakati amekushuka na amekutana na yeye na ako ndani yako, Biblia inasema anionaye mimi, haleluya,
Yes. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
amepata vitu zote.
Ndio.
Si wacha marafiki. Marafiki ni wa siku mbili tatu wanakuacha.
Yes.
Na marafiki wanagojaga uwapatie mashida zako, wapate mambo ya kuongea. Wachana marafiki sasa. Gojea Jehova.
Yes.
Kaa karibu na yeye.
Ndio.
Ndio.
Hata kama unaona watu wote wamekuasha,
Yes.
Yes.
wewe ujue hauko peke yako.
Ni kweli.
Ndio.
Kaa pale kwenye kizingiti ya Jehova.
Ndio.
Yes.
Mambo inakuja lakini nakuacha hapo.
Yes.
Yes.
Wakati mafuriko inakuja,
Ndio.
Yes.
wewe uko pale kwa Jehova.
Ndio.
Wakati watu wako na njaa, wewe uko pale kwa Jehova.
Yes. Yes.
Wakati watu wamekutoroka, wewe uko pale kwa Jehova.
Ndio. Hallelujah.
Neno linasema haleluya,
Yes.
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Yule ameona Jehova
Ndio.
Yes.
ameona vitu zote.
Ndio.
Yes.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Haijasema ukiona watu umepata vitu zote. Imesema ukiona Jehova
Yes.
Yes.
umeona vitu Tena hapo chini nasema tena umepata kibali.
Vyote.
Soma, umepata kibali.
Kibali. Yes.
Soma.
Naye atapata kibali kwa Bwana.
Naye atapata kibali cha Bwana.
Yes.
Sema haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Anakae mlangoni mwa Jehova, kwenye kizingiti ya mlango wa Jehova.
Ndio.
Yes.
Unajua hapa ni mlango wa Jehova.
Ndio.
Unajua nyinyi hamjuagi. Hii ni mlango wa Jehova.
Yes.
Yes.
Hapa.
Ndio.
Hapa ni mlango wa Jehova.
Hallelujah.
Pendo, hata kama maadui ni wengi, utashomoka.
Yes. Ndio.
Utashomoka.
Yes.
Tachomoka.
Utashomoka.
Yes.
Tachomoka.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiwa na Jehova, wakati utashomoka,
Ndio.
Ndio.
Yes.
hata maadui watajua kuna mtu ameshomoka.
Umechomoka. Ndio.
Kabisa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Ukiwa mlangoni mwa Jehova na ukiona Jehova, umeona mambo yote.
Yes. Ndio.
Ndio.
Kabisa.
Tena unapata kibali.
Yes.
Hallelujah.
Kwenye Jehova kuna kibali.
Ndio. Yes.
Yes.
Hallelujah.
Hapo ndio nataka ushike. Kwenye Jehova kuna
Kibali.
Kibali.
si uko mlangoni?
Yes.
Kwa lazima upate kibali.
Yes.
Jiulize kwa nini umekosa kibali. Jiulize kwa nini umeahidiwa umekosa kutimiziwa. Jiulize kwa nini uliambiwa maisha itaenda juu ikakosekana.
Yes.
Wewe ndio uko na shida kwa sababu haukukaa katika njia za
Ndio. Bwana.
Kaa chini dadi.
Yes.
Soma hiyo ingine.
36 tukimalizia inasema, bali anikosae ujidhuru nafsi yake mwenyewe.
Malizia. Bwana bali anikosae ujidhuru nafsi yake Ukikosa Bwana hata nafsi yako mwenyewe umejidhuru.
Ujidhuru nafsi yake mwenyewe. Mwenyewe. Yes.
Sababu kila kitu inakuwa baya. Kwa hivyo kaa karibu na Bwana. Haleluya.
Amen.
Hata kama uliambiwa itafanyika na imekosekana.
Yes.
Sasa hasa kutafuta sheria za Na ukitafuta sheria za Bwana, utafuta urafiki na Bwana, maisha itakuwa mazuri.
Bwana. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo itakuwa mazuri.
Ndio.
Hakuna haja ushinde ukistruggle.
Yes.
Ati mimi nitatafuta pesa wapi niende ng'ambo? Anti washana anti hata kusaidia.
Ndio.
Tafuta kibali kwa Jehova.
Yes.
Ukipata kibali kwa Jehova, hata utaitwa kabla anti akuite.
Ndio. Hallelujah.
Utaenda kabla anti akuje. Kwa sababu kibali inatoka kwa Jehova.
Ndio. Bwana.
Kwa mlangoni mwa Jehova.
Ndio.
Yes.
Hapa.
Ni kweli tuko mlangoni mwa Jehova, na hapo tukiwa hapa, haleluya, haleluya, tukiwa hapa mlangoni mwa Jehova, tukishomoka na ile mlango, tutashomoka na nguvu mpya, tutashomoka na upako mpya, tutashomoka na kibali mpya, tutashomoka.
Yes. Mwa Jehova. Yes. Amen. Amen. Hapa. Yeah. Yes. Kabisa. Yeah. Yes. Yeah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ukitoka na utukufu wa Bwana, watu wale walikuacha Kibera watakukuta uko Muthaiga. Wale walikuacha Mathare North watakukuta ukiwa Garden Estate, kwa sababu kibali cha Jehova kinapeleka mtu mbali.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Na wao wanichukiao hupenda mauti.
Nao wanishukiao wanapenda mauti. Si unasikia? Yosefu alikuwa mtoto wa kipekee ambaye baba yake alimpenda sana. Baba yake Yakobo alimpenda sana.
Alimpenda sana.
Lakini Yosefu alishukiwa na ndugu zake.
Yes.
Na tunajua vyema wakati alikuwa kijana mkubwa, ndugu zake walikuwa wanaenda kushuka kondoo. Na siku moja akaambiwa na baba yake aende akaangalia ndugu zake. Ndugu zake walipomuona, kwa sababu Yosefu alipendeka sana na baba yake alimpenda kwa sababu alikuwa kitinda mimba. Yule mtoto alimpenda zaidi, hata alikuwa amemnunulia kajo sio ya kawaida. Ile nguo alikuwa nafasi ya kawaida kwa sababu alikuwa anampenda. Lakini neno linasema ndugu zake walimshukia, na walipomshukia wakawa na chuki na yeye, na wakawa wanamtafuta vile wanaweza mpata wamwangamize. Biblia inasema wakati mmoja Yusufu akaona maono, na ile maono aliona, yani ile ndoto aliota, Biblia inasema akaona ndugu zake na baba yake na mama yake wote wamepiga magoti mbele zake wakimuinamia. Lakini sitaki kuongea hapo zaidi. Ndugu zake ikafika wakati, kwa sababu alikuwa ameona ndoto, walikuwa wanamuita kamutu ya ndoto. Nashukuru Mungu kwa sababu wewe umeshikilia maono yako, maono yako haitaangamia.
Yes.
Wewe umeona maono ya kwenda ng'ambo, maono haitashikwa na mtu yoyote.
Ndio. Yes.
Wewe umeona maono ya kufanya harusi.
Ndio. Hey.
Unajua kitu moja, wanakuambiaga hiyo kanisa unaendaga every Sunday, every Tuesday, every Wednesday, Bwana haubarikiwi. Waambie nimeshikilia maono, nimeshikilia ndoto, nimeshikilia ndoto, nimeshikilia.
Yes. Ndio. Yes. Ndoto. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yeye akawaambia, na kwa sababu hakuwa na uoga, alikuwa anajua maono ameona na ni ya Jehova. Akawaambia maono.
Yes.
Nataka niseme, yule atajaribu kushika maono yako hataiweza.
Ndio.
Maono yako lazima itatimia.
Yes.
Lazima maono yako itafanya kazi.
Ndio.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Kama uliona umekuja hapa ukiwekwa pete, usivunjike moyo.
Yes. Ndio.
Hata kama umeulizwa na kijana wa kwanza, kijana wa pili, kijana wa tatu, na wote wameenda, shikilia ndoto lako.
Yeah. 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 Shikilia. Glory to God.
Kibali kinakuja.
Ndio.
The favor of God is upon you.
Yes.
Na favor ya Mungu ikiwa juu yako, hata kama watakuuza, God is coming. God is coming.
Yes.
God is coming.
He's coming.
Wakauza Yosefu.
Yes. Wakamuuza.
Na akaenda wakachinja kondoo, wakamwagilia nguo zake damu. Wakaenda wakapelekea baba yake, wakamwambia kijana yako amekufa, amekuliwa na fisi huko. Lakini walikuwa wanajua vyema wamemuuza. Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu. Kuna maadui wanakutafuta usiku na mchana. Kuna maadui wanaona utakufa.
Yeah.
Kuna maadui wamegojea uishe.
Yes.
Kuna maadui wanagojea wakucheke.
Yes.
Lakini niko na neno moja.
Ndio.
Ukiwa na favor ya Jehova, hautaangamizwa.
Yeah. Kabisa.
Kabla wakuangamize, muujiza wako unakuja.
Ndio. Unakuja.
Kabla wakuangamize, Mungu atakuja.
Ndio. Atakuja.
Haleluya.
Amen.
Kabla wakuangamize, your God is coming.
Ndio. Yes.
Kabla wakuangamize, maono itatimia.
Ndio.